Kila baada ya miaka 3 teknolojia inabadilika. Kwa hiyo na sisi tumejiweka katika hali hiyo kwamba kuhakikisha kwamba tuko tayari kupokea mabadiliko yote, lakini vile vile mabadiliko yake yanapotokea basi na sisi kama mfuko tunayachukua vipi na kuweza kuingiza kwenye mifumo yetu kuweza kutoa huduma bora kwa wateja wetu. Kabisa, ni kweli.
Kuna namna mmetengeneza ili kuweza kuleta hamasa zaidi, kama unalo jibu lake hilo.
Hiyo ni kweli. Kimsingi tumefanya mifumo yetu imekuwa rahisi ili watu waweze kulipa kwa wakati. WCF inajimalizia .go.tz kwa sababu hii ni taasisi ya serikali.
Portal.wcf Inafunguka,
Inafungua. Akifika pale anakutana na huduma zetu zote ambazo tumesema au tumejidai tu kwamba tunazitoa. Kuingia moja kwa moja hapo kabisa.
nianze kuingia huko.
Nafikiri ukifika hapo utaona kuna imeandikwa registration and contribution. Na kwa Kiswahili ni kujisajili na michango.
Okay.
Sababu hizo zinaenda sambamba hizo.
Mambo vipi? Karibu sana kwenye Creditinfo Fireside Chat. Maneno tu ya Kiingereza, sikuchanganya lakini mwisho wa siku ni kama tumekaa sehemu tunaota moto alafu tena tunafanya mazungumzo. Leo pia nimepata nafasi nyingine tena ya kuzungumza na watu kutoka WCF. Huu mfuko ni muhimu sana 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 sana. Mimi nimemshuhudia mwenzetu mmoja alipata tatizo na pikipiki akaumia. Alipoumia basi mchakato ukaenda pale, lakini haraka sana nikasikia WCF wanatajwa, ukaingia pale akalipwa bwana. Umeona? Sasa kuna kitu kimoja akawa kama nafikiri tulikuwa hatujui, kumbe kuna hela ile ukilipwa hela na ukilipwa mshahara, yani ofisi ikikulipa wakati uko hospitali mshahara wako, WCF wanawarudishia, wanamrudishia mwajiri. Kwa hiyo akataka kucomplain, nikamwambia baadaye tukaje tukajifunza kwamba iko vipi. Niko na Stephen hapa Goyayi ambaye ni mkuu wa teknolojia ya habari na mawasiliano kutoka WCF ICT. Hawa ndio watu ambao wanatuwezesha, wanatupunguzia sana kuonana na watu, na kwenye kutupunguzia kuonana na watu tunaokoa vitu vingi sana ikiwemo rasilimali muda.
Kabisa, asante.
Stephen, karibu sana.
Asante sana Bwana Masoud. Nashukuru, niko vizuri kabisa.
Mko vizuri? Hivi hii kitu kwa mfano kitengo chako kilianza kuanzia day one?
Kimsingi kilianza tangu day one. Mfuko ulipoanzishwa katika structure yake ya organization structure, mfumo wa taasisi ni mmoja wapo ya vitengo ambavyo vilianzishwa pamoja na mfuko. Kwa hiyo na mimi miaka 10 iliyopita, na naweza kusema kwamba nilipata bahati ya kuwa katika wafanyakazi wa kwanza ambao kujiunga na mfuko.
Miaka 10 iliyopita.
Nilijiunga miaka 9. Tunatimiza miaka 10 mwaka huu, lakini mimi niko naenda mwaka wa 9 sasa. Kwa hiyo ni moja wapo ya vitengo vya mwanzo kabisa tangu mfuko ulipoanza.
Okay. Hivi kwenye Stephen, kwenye mazingira kama haya ambayo teknolojia kila siku inabadilika, kwa taasisi kubwa kama hizi kama WCF, unapoishawishi itumie mfumo fulani ambao uko sokoni kwa wakati huo, inawekeza fedha. Ikibadilika nini kinatokea?
Hiyo ni changamoto moja kubwa ambayo tangu tumeingia kwenye mfuko tuliiona, na kimsingi ukiangalia mfuko ulikwenda kwenye approach tofauti. Sisi hatukwenda kwenda kununua mifumo. Na ukiangalia nafikiri tulivyoanza mwaka 2015 16 ni kipindi cha awamu ya 5 ambapo kulikuwa na msisitizo mkubwa sana wa kuweza kutumia mifumo ya TEHAMA. Kwa sisi approach yetu kama mfuko tuliamua tujikite kwenye kutengeneza mifumo yetu wenyewe ndani. Kwa ukiangalia mfumo mkubwa ambao unatumika kwenye mfuko ambao unaitwa Members Administration and Claim System au kwa kifupi MAC, umejengwa kwa kutumia wataalamu wa ndani kwa 100%. Kwa hiyo ile changamoto ya kuwa utegemezi kwamba teknolojia imebadilika basi inabidi uende huku na kule, sisi ilitukwepa. Sio kwamba tubadilike, lakini kwamba tuna ile Kiswahili chake rahisi sikifahamu, labda nikasema ni flexibility ya kuweza kubadilika. Tulikuwa tunayo sababu tulikuwa tumejenga wenyewe, tulikuwa mabadiliko yakitokea ya teknolojia tunafanya wenyewe maamuzi na kuweza kutekeleza hilo. Kwa hiyo
Lakini bado mna mtihani, kwa sababu hata kama hamnunui mfumo haya, lakini teknolojia inapobadilika ina maana mnarudi sana darasani.
yes. Ni kweli haturudi sana darasani, lakini kimsingi ni kwamba mfuko umetuwezesha kutupa elimu hiyo. Kwa hiyo inapotokea teknolojia imetoka, basi tunawapeleka wataalamu wetu kupata mafunzo, lakini vile vile serikali kwa ujumla wake kwa kupitia e-government authority au ile serikali mtandao, mamlaka ya serikali mtandao, Huwa wanatoa mafunzo mbalimbali kuhusiana na teknolojia mpya ambazo zimetoka. Kwa hiyo huwa tunapeleka wafanyakazi wetu ambao ni wataalamu wa TEHAMA kwenda kupata elimu hiyo na kuweza kufanya mabadiliko hayo. Kwa hiyo yes, ni changamoto, lakini tumepata mbinu na njia za kuweza kuikabili ili tuweze kwenda na mabadiliko ya teknolojia.
Na kwa sababu mnakuwa tayari mnajua hivi vitu vinabadilika, kwa hiyo mmekaa tayari.
Kabisa kabisa.
Na kubadilika kwake ni inaweza kawa kwa mwaka ikatokea hata mara mbili tatu.
Kwa bahati, sijui niseme bahati mbaya au bahati nzuri, teknolojia inabadilika kwa haraka sana. Nafikiri unafahamu teknolojia kila baada usually teknolojia kila baada ya miaka 3, miaka 4 inaweza katokea, lakini kila baada ya miaka 3 teknolojia inabadilika. Kwa hiyo na sisi tumejiweka katika hali hiyo kwamba kuhakikisha kwamba tuko tayari kupokea mabadiliko yote, lakini vile vile mabadiliko yake yanapotokea, basi na sisi kama mfuko tunayachukua vipi na kuweza kuingiza kwenye mifumo yetu kuweza kutoa huduma bora kwa wateja wetu.
Kwa maana hata uwekezaji wa kivifaa mnabidi muwe makini sana. Maana kuna rafiki yangu mmoja aliishi sana Uingereza huko, alafu siku alipokuja hapa akaja na mtambo wa kuban CD. Wakati sisi tushaondoka. Tumeshaondoka kwenye CD, tuko
Kabisa,
kwenye flash.
kwenye flash na yeah, nakupata.
Mmenielewa eh? Yeye amekuja na mtambo wake wa kuban CD, kashuka nao pale. Unaona bwana?
Ni kweli, ni kweli, ni changamoto.
Yaani kwa watu si wa shamba sana.
Ni kweli kabisa,
Tukamwambia nenda kauze kama chuma chakavu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hiyo pia mnayazingatia hayo ya kivifaa, kwamba hata namna kwamba siku yenu yako wazi muda wote.
ni kweli, tunaizingatia hayo kabisa.
Kuna namna mnafanya mnaitangulia.
Ya, ni kweli ukiangalia kimsingi na naomba nitoe shukrani kwa mamlaka ya serikali mtandao, na yenyewe imekuwa ikiwa ina kitengo cha research and innovation ambapo wanafanya tafiti mbalimbali, sababu sisi taasisi yetu sio kubwa kusema kuweka na kitengo cha research and development, lakini kwa kupitia serikali mtandao tunashirikiana nao.
Wanafanya tafiti maana yake.
Kwa hiyo kama kuna new technology tunapewa taarifa na kuweza kujiandaa, kuweza kuandaa wataalamu wetu waweze kujifunza na kuweza kuzitumia. Kwa katika mfuko ukiangalia hata vifaa tunavyonunua kama ulivyotolea mfano ni kwamba tunahakikisha kwamba vifaa ambavyo tunavyovichukua basi at least vinakuwa na mtazamo wa mbele. Kuona jinsi gani kwamba katika miaka 3 ijayo basi tutaweza kuvitumia na kuweza kubadilika. Kama kutakuwa na mabadiliko basi tuweze kuaccommodate na kuweza kwenda nayo sambamba. Kwa hiyo mfuko kusema kweli umejikita kwenye upande wa TEHAMA. Labda tu nikupe historia fupi ni kwamba mfuko ulivyoanza ulikuwa kama ulivyosema ulianza 2015. Na kipindi kile tulivyoanza ilikuwa ilianza ni sheria. Nafikiri mwenzangu Abraham uliongea naye ambaye mkuu wa kitengo cha sheria, ilianza kama sheria tu peke yake bila kitu chochote ndani. Lakini katika kipindi cha miaka 10 mfuko mpaka kufikia saizi umefikia asilimia zaidi ya 93 ya automation level. Yaani maana yake vitu vyake vyote vinakwenda kielektroniki, kuanzia huduma zake zote, kuanzia usajili mpaka huduma ya mwisho, zote zinapatikana kwa kutumia mifumo ya TEHAMA. Na not only that, hata tumeshafanya survey kila mwaka huu tunafanya survey kwa ajili ya kuwashirikisha wateja wetu kujua huduma zetu wanazipata vipi, na tumepata very positive feedback kwamba mifumo yetu wanaipata kwa urahisi. Kwa maana yake inaonyesha kwamba ile teknolojia ambayo tumetumia ndani upande wa nyuma, kizungu anasema backend, ni kwamba inawezesha wanaopata huduma kutoka kwetu waweze kuipata kwa urahisi zaidi.
Na Stephen, kwa sisi huku wa Afrika, kwa sababu ya hali zetu nyingi, unajua huwa tunapata tabu sana tunapodili na teknolojia, especially sisi watumiaji. Mnafanyaje kufanya mifumo iwe rafiki? Yani nikisema rafiki nafikiri unanielewa.
Pata vizuri kabisa.
Mimi ni miongoni mwa wale watu ambao kitu kikini, yani nikiona usumbufu sifanyi, si ndio?
Nakupata vizuri.
Yani mnafanyaje kuifanya iwe rafiki zaidi?
Labda nitolee historia yangu mimi binafsi. Kwa mimi nilitokea, kabla sijaingia serikali, nilitokea private sector. Kwa hiyo private sector wamejikita kwenye kuhakikisha kwamba wanaopeleka huduma kwa mteja especially ya kidijitali basi iweze kutumika kwa urahisi. Kwa hiyo tumechukua the same culture, ile utaratibu na tabia tumeleta kwenye mfuko wa fidia kwa wafanyakazi kwamba huduma zetu tunazozijenga, mifumo yetu yote basi tuijenge kwenye hali ambayo inasaidia mteja wetu kuweza kutumia huduma kwa urahisi zaidi. Ukiangalia huwa tunafanyaga also tunatoaga elimu kwa wateja wetu kwamba tunapopata na toa huduma mpya basi kuna vitengo mbalimbali kwa kushirikiana na TEHAMA wanakwenda kwa wale wateja wetu ambao inakuwa ni employers au employee kuweza kuwafundisha jinsi gani ya kuweza kutumia. Kwa hiyo ndani tumeweka utaratibu wa kuhakikisha kwamba mifumo yetu inakuwa rahisi kutumika, lakini pili tunakwenda kuwapa elimu ili waweze kutumia kwa urahisi. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo ya mbinu ambazo tunazozitumia kuhakikisha kwamba huduma zetu zinapatikana kwa urahisi na mtumiaji basi anaweza kutumia kwa urahisi zaidi.
Haya, sasa tupitishe kwenye, maana hapo nilikuwa najaribu kutafuta kujifunza kuiona na namna ambavyo mnaifahamu, lakini pia mnaifanya, lakini pia kuangalia kubadilika badilika hizo dynamics za teknolojia na jinsi ambavyo tunanata na biti, yani kwa maana ya kwamba tunakwenda nazo sambamba. Sasa mwajiri anatumiaje?
Unaposema tuko kidijitali, maanake ni kwamba kuna mtu anatutazama sasa hivi ana kampuni, na kama tulivyosema tunakubaliana kwamba ni takwa la kisheria, anataka kujisajili, anaanzia wapi?
Kabisa.
Anafanya nini? Ana kampuni yake X and X sijui whatever, anataka kujisajili, anaenda wapi?
Sawa sawa.
Anafanya nini? Kwa utaratibu gani? Na baada ya hapo utatupitisha kwenye limeshatokea tatizo, kwa sababu kujisajili ni hatua ya kwanza, kuwa ndani ya mfuko, alafu maisha yanaendelea hivi, na michango pia manake inapita humo juu kwa juu, waya kwa waya.
Sawa sawa. Sawa sawa. Pamoja na hiyo waya kwa waya kabisa.
Okay, anaanzaje?
Asante sana. Naomba nianzie hapo. Ukiangalia kama tulivyosema awali ni kwamba mfuko kwa zaidi ya asilimia 93 na tunaendelea umejikita kwenye kutoa huduma kutumia kwa kidijitali au kielektroniki. Kwa hiyo kama mfuko tuna poto, sijui ni neno la Kiswahili rahisi lango.
Lango.
Tuna lango letu ambalo mtu kama mwajiri anaweza kwenda, ambalo linapatikana kwa kupitia address ya https portal.wcf.go.tz.
Portal.wcf
WCF inajimalizia .go.tz sababu hii ni taasisi ya serikali.
inafunguka.
Inafungua. Akifika pale anakutana na huduma zetu zote ambazo tumesema au tumejidai tu kwamba tunazitoa. Mfano kwenye huduma ya kwanza ni usajili, sababu lazima kwanza, sababu lazima usajiliwe, na hiyo ni takwa la kisheria, hamna jinsi ya kukwepa, na tumeweka kwa urahisi zaidi.
Lazima asajiliwe. Yeah.
Kwa ukifika pale utaona kuna ziko naweza nikaziita icon zaidi kama ya 7 au 8 zinapatikana pale. Ya kwanza kabisa inaitwa uweze kuingia moja kwa moja hapo kabisa.
Tena ilitakiwa wakati unaniambia hivyo nianze kuingia huko.
Nafikiri ukifika hapo utaona kuna imeandikwa registration and contribution, na kwa Kiswahili ni kujisajili na michango, sababu hizo zinaenda sambamba hizo.
Okay. Kwa ni lugha ziko zote mbili pale pale ama unachagua unaingia yoyote?
Zote mbili zinapatikana. Unachagua pale juu kuna sehemu imeandikwa Kiswahili na Kiingereza. Kwa hiyo ukichagua pale kutokana na urahisi wako mwenyewe, basi unaweza ukachagua lugha ambayo itakuwa rahisi kwako wewe kuweza kutumia. Kwa ukienda kwenye hiyo portal.wcf.go.tz ambao ni lango nimelisema, utakutana na huduma zetu zote za online services ambapo ziko zaidi ya huduma kama 8 kama sijakosea as we speak.
Okay.
Ya kwanza kama nilivyosema ni usajili na michango. Kwa hiyo kama mwajiri unaingia pale, unakutana na very simple field za kujaza. Ya kwanza unataka uingize namba yako ya simu na namba yako ya email address yako, then una submit kwenye mfuko.
Hapo sasa tunamzungumzia mwajiri.
Mwajiri. Mwajiri.
Anaweza akawa HR, anaweza akawa mmiliki wa kampuni.
Yes. Kabisa.
Sawa?
Kwa hiyo ni maamuzi ya kampuni yenyewe. Ukiangalia ukienda mbele kuna nyingine hazitumii, taasisi nyingine hazifanyi wenyewe hizo kazi. Wametoa kwa agent. Mfano kwa hizo professional firms ambazo wanaweza kufanya kwa niaba yao.
Ndio. Yes, yes.
Kwa hiyo anaweza kaamua hivyo kwa kuandika barua, lazima amwandikie barua ambayo itamtambulisha kama yeye kweli amepewa, amekasimishwa hilo jukumu la kuweza kufanya kazi kwa niaba ya taasisi husika. Kwa hiyo utaingiza hizo taarifa zako pale, una submit, na ziko taarifa chache tu.
Ndio.
Tunafahamu kwamba tunataka tuone mkataba wa kuanzishwa kwako, usajili wako wa taasisi yako, na baada ya kusajiliwa sasa hapo unaweza ukaanza kuingiza taarifa za wafanyakazi wako, sababu kama unafahamu sisi mfuko wa fidia mwanachama wetu ni mwajiri. Mwajiriwa ni yeye, ni wanasema ni mnufaika ambaye anakuja kupata huduma baadaye inapotokea changamoto aidha za ajali au magonjwa yatokanayo na kazi. Kwa hiyo akiingia pale akishajisajili, mfuko utachakata zile taarifa zake, na usually inachukua less than 3 minutes, naweza kusema baada ya kuingiza taarifa zile rasmi ambazo zinatakiwa kwenye ile portal. Kwa baada hapo atapata certificate ya usajili na namba yake ya usajili ambayo anaweza kutumia sasa kuingia kwenye hiyo portal yetu hiyo ya michango na kujisajili. Sasa baada ya kushafanya jukumu hilo, basi anaweza akaingiza wafanyakazi wake, wafanyakazi pamoja na mishahara yao ambayo anawachangia.
Aha.
Yeah.
Na kwa hiyo maanake unapozungumza wafanyakazi, anaandika majina ya wafanyakazi na nafasi zao au mishahara tu.
Complete. Yeah, ni muhimu anaandika majina yao, nafasi zao za kazi, sababu hizi ni taarifa ambazo tunazitumia kwenye kuangalia vihatarishi baadaye, sababu tunataka kujua kwamba wafanyakazi hao wako katika riski gani. Kwa hiyo ni vizuri kuweka na hizo taarifa.
Okay.
Kwa anaingiza taarifa ya
Maanake na yeye huko wakati anajisajili pia ameshasema yeye anatengeneza rangi mfano.
ni exactly either ni kiwanda
Maanake ni mtu ambaye mnajua huku kuna kemikali na kadhalika.
kabisa kabisa.
Aha.
Kwa lazima andike industry yako, maana through registration na bill tunaweza tukapata hizo taarifa hizo. Kwa hiyo akishaziingiza pale wafanyakazi wake wote na mishahara, basi system inaweza kucalculate automatic kumwambia kwamba katika mwezi husika kutokana na mishahara hii basi anaweza kuwachangia wafanyakazi kiasi hichi hapa. Kwa hiyo inampa pale, na on top of that inampa na control number. Unafahamu kwamba ni maduhuri ya serikali yote yanatolewa kutumia control number ya GPG. Kwa hiyo inamtengenezea control number ambayo sasa anaweza akalipa. Na kulipa kwake Hana haja ya kuja WCF na yeye vile vile. Na maana yake anaweza akagenerate control number na kuna option ya kuselect unalipa either through bank au kwa kutumia hizi mobile money au hizi M-Pesa, Tigo Pesa, Mixx by Yas, Zantel na nyingine zozote ambazo zinahusika katika eneo hilo.
Aha.
Kwa akishalipa pale, hela inaingia straight into bank, na akishaingia kwenye benki katika profile yake pale anapata receipt yake electronic pale pale immediately baada ya account yake kuwa credit, kutolewa ile hela na kulipa kwenye mfuko wa fidia. Kwa hiyo maana yake kwa 100% hana haja ya kufika kwenye mfuko, hana 100% akiwa nyumbani kwake.
Mtu maanake amejisajili, yuko nyumbani kwake, ofisini kwake, ameingiza majina ya wafanyakazi, anawalipia.
Akiwa nyumbani kwake. Naam. Yes.
Kwa mfano bado hali yangu kidogo tia maji tia maji, sawa, na umeshanipigia hesabu, umeniambia jumla ni natakiwa kulipa laki labda 1,100,000.
Safi kabisa.
Naweza kulipa kidogo kidogo, yani kabla sijafika pale mwisho nikawa nimekamilisha.
Yeah, inawezekana hiyo. Katika pale unaposelect unaweza ukaandika kiasi ambacho unaweza kulipia. Na labda nikupe tu historia nyuma. Mfuko tangu umeanza mwaka 2015. Na kimsingi kuanza 2015 maana kuna baadhi ya waajiri wengi walikuwa hawana taarifa.
Ndio.
Kwa unakuta wengi walianza kujiandikisha miaka miwili, mitatu, sita mbeleni. Sasa tulichofanya kama mfuko ni kwamba tumetengeneza kwenye system hivyo hivyo kwamba unaweza ukaomba kulipa kwa kidogo kidogo. Unaona, kwa hiyo labda uko unadaiwa milioni 2 mfano. Kwa hiyo kuomba kile kulipa kidogo kidogo bado unafanya kwenye mfumo. Kuna tumekuwezesha, kuna sehemu ambapo una select kwamba naomba nilipe kidogo kidogo, ambapo mpaka mkataba wa makubaliano ya kulipa yanapitia kwenye mfumo wetu wa poto. Kwamba unaleta mfuko, watachukua, watachakata, watakubaliana na wewe kwamba utakuwa unalipa labda 300,000 kwa muda wa miezi 6. Kwa hiyo ile itakurudishia taarifa na utaanza kulipa according to kile kiwango ambacho umejiwekea. Lakini mfuko unakwenda mbele mpaka kukukumbusha ikifika mwisho wa mwezi ule kwamba bwana, sasa hivi wewe ulisema utalipa ile principal amount ambayo utakulipa katika current months ambayo ulikuwa unataka ulipe, lakini na ile amount ambayo ulisema utakuwa unalipa kila mwisho wa mwezi unaipata kwenye poto yako.
Sasa hiyo ni sawa, lakini mimi nilikuwa naizungumzia ni ile, kwa mfano nimejisajili, sawa, nimefanya usajili tayari, alafu nikalipa hela yote ya mwezi husika, sawa.
Husika.
Kimsingi tunasema unakuwa ni kwenye mwisho wa mwezi, si ndio? Mfano, lakini naogopa sasa, nasema mwezi unaofuata mimi ningetamani nianze kulipa hela leo, ili by the time unafika mwezi siku ya mwisho ya kulipa, mimi niwe namalizia tu kulipa.
Ndio maana yake, yes. Sawa sawa.
Unaelewa? Kwa hiyo ndani ya mwezi mimi nataka ruhusa ya ile control number, kwa sababu nimeona hizi control number wakati mwingine zina muda. Inakuwa generated alafu unaambiwa bwana hii labda siku 3, siku ngapi. Je, naweza kufanya utaratibu nikawa nimegenerate control number ya mwezi mzima kiasi kwamba kampuni yangu bado haijaanza kuingiza hela, lakini napiga meshi hapa nimeingiza 300,000 ili ikifika siku yangu ile ambayo natakiwa niilipe ile hela mimi nakamilisha.
Ni kweli kuna utaratibu ambao tumeweka unaruhusu kulipa advance payment.
Ehe.
Advance payment, Kiswahili chake sina uhakika nacho sana, lakini unaweza malipo kabla, kwamba mimi naweza kulipa malipo ya mwezi ujao in advance.
Maanake malipo kabla, malipo ya kabla ya.
Kwa maana yake unaweza ukagenerate control number ya kulipa malipo yako in advance. Kwa ukalipa kutokana na kipindi kile ambapo una hela, lakini kwa sababu hatujaruhusu bado ile instruments payment ndogo ndogo zile kwamba mpaka mwisho ile unaweza ukaomba ukalipa hata miezi 6 au mwaka mzima.
Sawa.
Tunakuruhusu hivyo. Kwa hiyo kama unaweza ukawa una fungu lako umeweka la mwaka mzima, hutaki kupata usumbufu wa kila mwisho wa mwezi kufanya zile administration costs, basi unaweza ukaomba ukalipa in advance.
Okay.
Kwa hiyo tutakuwa tutaigawanya katika ile miezi yote 12 au miezi 6 ambayo umeomba kulipa in advance. Kwa sasa system inaruhusu kufanya namna hiyo.
Hivi kuna incentives zinazotoka kwa sababu unajua hata kwenye kucomply kuna watu wanafanya vizuri bana. TRA wenyewe huwa wanatuita kwenye party kule. Si ndio?
Ni kweli kabisa, ni kweli.
Kuna namna mmetengeneza ili kuweza kuleta hamasa zaidi kama unalo jibu lake hilo.
Hiyo ni kweli. Kama ulivyosema kweli, hili jibu inawezekana ulivyosema above my pay grade. Kwa sasa kusema kweli hakuna utaratibu ambao naufahamu mimi binafsi ambapo tuna nani, lakini kimsingi tumefanya mifumo yetu imekuwa rahisi ili watu waweze kulipa kwa wakati. Na inawezekana mako katika hii miaka 10 inawezekana tukalifikiria hilo kwamba kwa wale ambao wanatoa michango kwa wakati basi tuone jinsi gani ya kuweza kuwa reward ili waweze kujisikia hamasa ya kulipa zaidi.
Ilichukueni hilo. Unajua inapotangazwa ile faida haipati anayepewa.
Naam.
Kwa sababu inaweza kuta ni cheti, lakini kumhamasisha wengine ambao hawafanyi.
Ni kweli kabisa.
Unajua hivi ni vitu ambavyo vina sheria ndani yake, lakini uhiari pia upo.
Kabisa.
Unajua unaweza ukaamua ukafanya njama, ukafanya uhuni, unajua.
Kabisa.
Lakini kumfanya mtu akasikia raha kwenda kuchangia, kwa sababu huyu ni mfanyakazi ambaye unaye, amekufanyia kazi, leo amepata tatizo.
Kuna watu, kuna taasisi imejitokeza inataka kukusaidia wewe kumhudumia.
Kabisa.
Tayari ameshakusaidia.
Kabisa.
Kwa hiyo hata kwenye kampeni zenu kuyatengeneza hayo mazingira ya kuwafanya watu wajue, yani watu wahamasike. Sasa tumemaliza eneo la mwajiri kutumia mtandao kuanzia kujisajili, kutoa mpaka kutoa michango.
Na kutoa michango.
Twende sasa kwenye mtu ameathirika, ameumwa, amepata gonjwa, si ndio?
Naam.
Lakini kabla tujakwenda kwenye magonjwa, ili mfanyakazi apate faida zinazotokana na WCF, lazima mchango uende kwa jina lake.
Ndio maana. Kabisa.
Mchango usipokwenda kwa jina lake, yani kama mwajiri akifanya uhuni, of course sheria itachukua hatua zake huko, lakini huyu mwajiriwa hawezi kupata faida, si ndio?
Kabisa.
Kuna namna gani ya mwajiri kuweza kujua kupitia mtandao kama mimi mchango wangu unapelekwa?
Mwajiri.
Mwajiriwa, yani ima iwe kwa kupitia mtandao au hata kama si kitengo chako, lakini kuna namna anaweza akapiga namba, akapiga simu au akaenda.
Mwajiriwa, sawa sawa. Ndio kabisa. Sawa kabisa. Kwanza nichukue nafasi hii kushukuru kwa swali hilo zuri kabisa yani. Kwa sasa mwajiriwa njia anaweza kutumia ni kwamba kuna namba ya bure ambayo tumetoa kwenye, ukienda kwenye website utaikuta pale, ambapo anaweza akapiga na kutoa taarifa, kuulizia michango yake, tukampa taarifa hizo, aidha kwa kuandika barua vile vile au kwa kupitia email.
Sawa.
Lakini katika kusherehekea miaka 10, nafikiri mfuko kama nilivyokuambia, mfuko na miaka huu ndo mwaka wake wa 10. Kwa hiyo tuna safari ndefu bado. Tunategemea kulaunch. Actually kiko tayari tayari, ambapo mwajiriwa sasa ataweza kuingia kwa kutumia njia ya portal ambayo tunaitwa Employee Self Service Portal, huduma kwa mwajiriwa. Lakini kuna mobile app ambapo itamwezesha yeye sasa binafsi bila kupitia mwajiri wake kwenda kukagua, sababu kabisa
Lakini mko makini, hawezi kutampa na yani hana uwezo wa kuziingilia taarifa.
hapana, hataweza.
Yeye anaona tu.
Ataweza kuona tu. Ataweza kuona tu na kuweza, kwa sababu hata vile ukiangalia katika unafahamu kuna sheria ya taarifa binafsi ambayo inakataza mtu kuweza kuona taarifa za mwenzake. Kwa hiyo sisi kama WCF, na mimi kimsingi ndo wanaita Data Protection Officer. Mimi ni mkuu wa taarifa kwenye mfuko ambao nilitolewa na mkurugenzi mkuu. Tumehakikisha ile kwamba tunapompa mtu access ile, basi aweze kuona taarifa zake yeye mwenyewe tu, sio za mtu mwingine, sio za mtu mwingine kabisa.
Tu. Taarifa zake tu.
Kwa hiyo hiyo ni la msingi sana, tumelifanya consideration kubwa sana kuhakikisha kwamba bwana, kama Masoud Kipanya unaingia kwenda kuona taarifa zako, basi uone za kwako tu utaziona ambazo mwajiri wako ametupatia sisi.
Ah, okay. Ni za kwako tu.
Lakini hili muhimu sana katika upande wa matekelezo, ile compliance, kwamba unajua kuna waajiri wengine bado wanaleta michango pungufu ya ile mshahara ambao unachangiwa, sababu hii itakuja kukuathiri kwenye beneficiary yako.
Ah, yes. Na nyie kule nani Steven mnaniambia kwenye kufanya registration kule kiwango cha mshahara kinawekwa.
Kinawekwa
Ni muhimu sana ili kujua tujue kwamba hii 0.5% ni ya nini.
ya kiasi gani kabisa kabisa. Kwa hiyo lazima tuweke na baadaye sasa unakuja ambayo nafikiri ulifanya mahojiano na mwanasheria kwamba yale malipo yako yanakuwa ni asilimia fulani ya mshahara wako. Kwa maana kama mshahara wako utakuwa pungufu, maana yake utapata kipato ambacho sio stahili yako.
Yeah.
Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kujua wewe Bwana Masoud unachangiwa kiasi gani na taasisi yako.
Manake mimi kama mshahara wangu ni 100,000, lakini huyu jamaa hapa ameandika 50,000. Ina maana atanichangia kidogo.
50, yes. Ndio maana yake tutachukua 0.5 ya 50,000 ya mshahara ambao anakuchangia.
50,000. Kwa hiyo sasa anakwenda kuona.
Atakwenda kuona.
Inaanza lini hiyo?
Hii inaanza kusema kweli, nafikiri tunategemea kuanzia mwezi wa 4 tutalaunch. Yaani part ya series ya maadhimisho ya miaka 10 ni mojawapo ya hii huduma ambayo tunaamini kwamba itamgusa mwajiriwa moja kwa moja.
Ya miaka 10.
Sababu mwanzo kama nilivyosema mwanzo, mwanachama wetu mkubwa sisi ni mwajiri.
Okay. Ndio.
Unajua tofauti ya mifuko ya NSSF, mwanachama ni mimi na wewe na watu wengine ambao tunachagua. Maana yake ndio maana wanakusajili wewe kama binafsi.
Yeah.
Lakini sisi, wewe unakuja kwetu sisi kwa kupitia mwajiri wako.
Sawa sawa.
Kwa hiyo lakini sasa tumekwenda mbele kwamba wewe ni mtu muhimu, sababu wewe ndio eventually utapata ile utakuwa mnufaika. Kwa lazima ujue taarifa zako zinazokuja kwetu sisi ni sahihi. Kwa maana yake tutalaunch nafikiri kuanzia mwezi wa 4 wa 5, lakini kabla ya mwezi wa 6 itakuwa imeshakwenda hewani, ambapo sasa mwajiriwa kwa wale ambao michango yao imekuja kwenye mfuko wataweza kuingia na kuona taarifa zao na kuona statement zote kuanzia walipoanza kuchangiwa mpaka siku ile ya mwisho, kuweza kuona wamechangiwa kiasi gani.
Okay.
Kwa hata inapotokea anapoleta madai yake, basi anaweza kujua kwamba anaweza kupata kiasi gani kutokana na kile kikokotoa ambacho nafikiri ulipata maelezo yake pale hapo.
Kiasi gani? Haya, twende kwenye sehemu yetu ya mwisho ya mazungumzo. Mwajiriwa amepata tatizo, utaratibu ukoje?
Naam. Mwajiriwa kwa sasa, utaratibu ni kwamba sababu umekuja kupitia taasisi yako, na kama nafikiri alivyoongea mwanasheria ni kwamba Taasisi ndio imekupa nafasi ya kufanya kazi pale.
Sawa.
Kwa hiyo mwajiri ndo ana jukumu la kutoa taarifa kwenye mfuko wa fidia kwa wafanyakazi. Lakini haishii hapo, kwa sababu kuna waajiri wengine wana changamoto, tunafahamu. Unakuta mtu hamna mahusiano mazuri na mwajiri wako. Wewe mwenyewe muhusika unaruhusiwa kutoa taarifa kwenye mfuko wa fidia kwa wafanyakazi.
How?
Unaona. Sasa kuna kwa kutumia portal ni maana kwa maana yake mwajiriwa anataka kuingia, tuna ki module nyingine katika ukienda kwenye lango la WCF ile WCF portal.wcf.go.tz, kuna module inaitwa online notification services. Sasa hii mwajiri anaweza akaingia pale, tuna profile zao na kusajili kwamba bwana mfanyakazi wangu Stephen Goyayi amepata ajali Mwanza, naomba nilete taarifa zake ili aweze kupata huduma za matibabu. Kwa hiyo inapoingia pale, tunapokea ile taarifa. Tukishapokea taarifa, sasa hivi tumekwenda mbele zaidi, kuna baadhi ya mahospitali ambayo tuna mkataba nao. Hospitali kubwa zote za nchini zilizopo, hospitali za taifa, tuna makubaliano nao, ambapo sasa ile taarifa inapofika kwetu tunatoa kitu kinaitwa authorization number kwenda kwenye mtoa huduma. Kwa maana yake straight unakwenda kwa mtoa huduma, ukitoa ile namba yako basi unaweza kupata huduma matibabu wakati sisi tunaendelea na michakato mingine. Kwa mwajiri ndo ana jukumu hilo kwa sasa hivi kwenye portal,
Kwa hiyo mwajiriwa anafikisha taarifa kwa mwajiri, kwa HR kwa mfano, meneja rasilimali watu, alafu chini anafikisha.
kwa mwajiri wake. Naam. Kabisa. Anafikisha kwetu sisi. Na ambayo ingia kwenye online services yote fully, ambapo hana haja kuja kwenye mfuko wala kwenda kutembelea ofisi ya mfuko kokote ilipo Tanzania.
Okay, mwisho ikitokea kwa sababu ya taharuki ile, tukasahau kabisa, yani mwajiri kachanganyikiwa, maana mimi ni mtu wake muhimu na mimi mwenyewe nimechanganyikiwa, mpaka mchakato unakwenda hospitali labda wiki.
Naam. Naam, naam.
Bado mwajiri anaweza akatoa taarifa alafu na nyinyi mkaidaka kuanzia pale.
Kabisa. Taarifa inaweza katolewa. Nafikiri kwenye upande wa ajali, nafikiri uliongea na mwanasheria, kwenye upande wa ajali tumetoa room mpaka mwaka mzima unaweza ukatoa taarifa. Usually utaratibu ni baada ya siku 7 unatakiwa utoe taarifa kwenye mfuko wa fidia kwa wafanyakazi. Na inatokea singine kuna emergency. Unajua mpaka kwanza kutoa taarifa unaenda hospitali. Hospitali wana utaratibu wao. Kwamba inapotokea emergency wanakupokea, wanakuhudumia, alafu ndio taratibu nyingine zinafuata. Kwa hiyo tuna room hiyo kwamba hata baada ya siku 3, 4, 5 bado mfumo unakuruhusu. Unaweza kuingia kwenye ile portal yetu, mwajiri wako akaandika taarifa zako na tukaendelea na huduma. Kwa maana yake zile huduma ambazo alikuhudumia mara ya kwanza, mfano kama alitumia cash kukulipia huduma yako, mfuko unamruhusu kuleta madai yake kwenye mfuko na tukarefund ile pesa yake kwa kutumia mfumo wetu wa TEHAMA.
Okay. Kuna ukomo kabisa kwamba ikipita muda huu taarifa hizi haziwezi kuchukuliwa.
Haraka haraka, sababu mimi sio mwanasheria, tunatoa kwa ajali ni mpaka mwaka mzima, lakini bado mkurugenzi mkuu anaweza akapitia madai kuona uhalisia wake ilikuwaje. Inawezekana ikatokea changamoto, ulikuwa nje ya nchi ukaumia, taarifa zikachelewa kufika.
Yeah.
Kwa hiyo bado kuna hiyo room ambayo mkurugenzi mkuu ana nafasi ya kuweza kufanya mapitio na kuweza kunani.
Okay.
Yeah.
Wow. Ase, Stephen Goyayi, kuna makubwa yapi yanayokuja cha kumalizia?
Naam. Asante, labda haraka haraka niseme tu kwamba kuna mafanikio makubwa tumeyapata sana kama mfuko wa fidia kwa wafanyakazi katika mwaka huu, ambao mwaka ulioisha na mwaka huu ambao umeanza kuanzia Januari, ni kwamba sisi kama mfuko tulikuwa washindi wa pili kwenye upande wa kusimamia sheria ya serikali mtandao. Maana serikali ina mambo mengi sana, kuna mambo ya security, mambo ya utoaji huduma kwa wananchi na mambo mengi sana. Kwa sisi katika taasisi za umma zaidi ya taasisi 500 tulikuwa washindi wa pili. Lakini vile vile kuna ile sekta ambayo iko chini ya Wizara ya TEHAMA, ICT Commission aliandaa tuzo TEHAMA Awards, sio kama ulizisikia, zilifanyikia Arusha. Mfuko ulichukua nafasi ya tatu kwenye category ya inaitwa Streamline Bureaucracy, yani kupunguza urasimu serikalini. Tulikuwa washindi wa tatu. Kwa maana yake ukiangalia despite uchanga wa taasisi wa miaka 10, lakini bado kwenye upande wa TEHAMA tumejitahidi kupiga hatua kubwa. Lakini mwaka juzi 2023 tulipata award ya kuna iko inaitwa International Social Security Association ambayo ni global association ya mifuko ya hifadhi ya jamii. Tuliweza kutambulika kwenye upande wa utoaji huduma kwa kutumia digital transformation na mambo ya kielektroniki. Lakini mbele tuna mambo mengi ambayo tumeyapanga kuyafanya, kama hivi tunasema kwamba tunataka kwenda sasa kwa mwajiriwa kuweza kuona vitu vyake na mazuri yanakuja huko mbeleni.
Yanakuja. Asante sana, yajayo yanafurahisha.
Naomba yanafurahisha.
Steven, Stefano, Stephen,
Kiswahili nimezoea kuitwa Steve, lakini actually mimi jina langu rasmi ni Stefan.
Steve, Stefan, Stephen Goyayi.
Stephen Goyayi, lakini unajua tena katika lugha yetu tu Steven.
We utuzoee tu.
Steven nafikiri imezoeleka zaidi ukileta Steven.
Sawa, Steven Stephen Goyayi, mkuu wa kitengo cha teknolojia ya habari na mawasiliano ICT hiyo kutoka WCF.
Yeah.
Bana, tunakushukuru sana, all the best.
Asante sana.
Miaka 10 hongereni, lakini tunaamini mtakwenda mbali zaidi.
Nashukuru sana. Asante sana. Asante sana. Nashukuru sana.
Asante sana, na tunakushukuru wewe pia kwa kutupa nafasi ya kututazama. Kwa niaba ya wote ambao wameshiriki kukuletea Creditinfo Fireside Chat. Mimi naitwa Masoud Kipanya, mpaka wakati mwingine tena, bye bye.